Tafadhalini mfanye kazi yenu, najua mnajaribu, lakini time is of essence. Mambo kama haya haitaki ichelewe kwa sababu inazidi kuleta roho mbaya, si ndivyo? So mimi nataka tu niwaambie na wahisi wenzangu, National Government Security Officers, mfanye kazi yenu kwa speed, kwa kiharaka, msitucheleweshe, kwa sababu kila ikichelewa one day more ndio uchungu inazidi zaidi na tunaumia zaidi na ndio yani peace inapotea zaidi. Kama huyo mhalifu mgaidi angeshikwa day number 1, leo angeletwa mahakamani na tungefurahi. Yule wa Garissa pia hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya National Security Officers. Ya pili, pia ningependa kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu kwa wale watu wetu pia ambao wameuawa huko Tseikuru, na hatukubali kifo moja, only one day, yani killing is bad. Kuua watu saba pia ni kitu ya ajabu sana, na mpaka leo hatusikii kwamba kuna watu wameshikwa. Kwa hivyo sisi tumekuja leo kutoa rambirambi kwa niaba ya watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa Northeastern wote, na kwa jumla watu wetu wote, kwa sababu hakika we are not going to yani hii tuna condemn. Kwa kifupi, tumekuja kucondemn mambo haya ya ujambazi, ya ukatili, hatukubali, na tunasema kwamba tutasimama na nyinyi kwa sababu sisi ni watu moja. Niliambia hapo kitambo, tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba hapo Garissa ukienda, Wakamba are our people, watu kutoka hapa, iwe ni Kitui, iwe ni hapa Mwingi, iwe ni Nguni, Ukasi, these are our people. Mimi nimezaa na mimi si niko na umri na si mtu mdogo, nimezaa nikiishi na Wakamba. Imagine miaka mingapi hizo. So Wakamba are our people in Garissa. Hapa leo nikiwaambia they are the largest non-Somali community in Garissa ni Wakamba. So mnajua hivyo ama hamjui? Mnajua? So Kambas are our people. Mambo ya kusema ati Wakamba na Wasomali wanapigana, hiyo inaniudhi, inanisumbua sana, inanikera sana. Ati kuna dishonesty between Wakamba na Wasomali, hakika ni kitu ambaye inaniudhi sana sana. Hatutaki hivyo. Sisi tumeishi na Wakamba wenzetu. Mimi nimekuwa governor wa Wiper Party, the first governor in Garissa. Kalonzo is my friend, my best friend. Dr. Malombe here ni kama mimi na yeye tuko wandugu kivyovyote vile. Kwa hivyo sisi hatutaki. Nimefunzwa na walimu wa Kamba. The best teachers I ever had were Kamba teachers in Garissa. So sisi hatutaki huu mgorogoro iendelee. Tumekuja kusema poleni. Mmechukua upole wetu? Mmepoa. Tungependa, yani tumekuja kusema poleni, mutusamee kwa yale yametoka, na huyo mkatili mjambazi ashikwe. Basi ni hiyo tu. Kama hakushikwa, maneno haifai, na hiyo ni kazi ya security officers, washike. Na pia bila kusema mengi, hawa watu wa camel herders ambaye nasikia wanaingia mashamba ya watu washikwe. Iko shida gani? Ikiwa watu wanakuja na mangamia zao wanaingia tu shamba ya watu kuharibu na mashamba ya watu, nani hakuna mtu atakubali maneno kama hiyo. So hiyo pia ni mambo ya security. Security has to be put in place by the security officers. Wamekubali namna gani kwamba watu wa ngamia waingie shamba ya haribu mashamba ya watu? Hiyo sio kazi ya Malombe kama county government. Security, sisi hatuna security. Security is a national government function. Wafanye kazi yao, washike hawa watu wahalifu, washike hawa watu wakatili ambao wanaua watoto wetu. Basi ni hiyo tu. Mimi yangu, kwa hivyo sitaki kusema mengi. Nimekuja kusema poleni sana. Na sina shaka kwamba sisi ni watu moja. In Garissa, they're very well respected, they're very well welcomed. Watu wa kwanza Kuja Garissa kufanya kazi huko, na wakizidi tu walikuwa ni Wakamba because we are neighbors. Mpaka wa leo the most largest number of workers in Garissa ni watu wetu wa Wakamba, na tunawaheshimu, tunawapenda. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema tu tumekuja kusema rambirambi, tumekuja kusema poleni sana. Sitasema mambo mengi kwa sababu leo sio mambo ya baraza ya siasa. Tumekuja kusema poleni sana, mtoto wetu tutamzika, familia tutawasiliana nayo through the governor, na amani tutaidumisha. Watu wa Nguni mko sawa? Basi ni hayo tu, na nimependa kusema asanteni sana kwa vile pia mmetukaribisha, vile mmetusikiza vizuri, na muwe na uhakika kwamba tuko na nyinyi, tuko pamoja kwa mambo ya usalama. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.